Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongoza kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hiyo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.
Huu ndio msimamo wa ligi kuu nchini Tanzania kwa mwaka 2019-2020. Msimamo huu ni wa mwezi Januari, ambapo mwezi Januari mwaka 2020 huku timu zikiwa zimecheza michezo 14, kuna timu ikiwa zimecheza michezo 13, huku kuna timu ikiwa imecheza michezo 11. Tukienda kuangalia timu inayoongoza msimamo huu ni Simba. Simba wamecheza michezo 13 wakiwa na faida ya magoli 24, wakiwa na pointi 34. Timu inayokamata nafasi ya pili ni Azam FC. Azam wamecheza michezo 13 wakiwa na faida ya magoli 10 wakiwa na pointi 26. Timu inayokamata nafasi ya tatu ni Yanga. Yanga wakiwa wamecheza michezo 11 wakiwa na faida ya magoli 6 wakiwa wamejikamatia pointi 24. Timu inayokamata nafasi ya nne ni Kagera Sugar. Kagera Sugar wamecheza michezo 14 wakiwa na faida ya magoli 4 na wakiwa wamekamata pointi 24. Timu inayokamata nafasi ya tano ni Coastal Union. Coastal Union wamecheza michezo 14 wakiwa na faida ya magoli 5 wakiwa wamejinyakulia pointi 23. Na timu inayokamata nafasi ya sita ni Namungo FC. Namungo FC wamecheza michezo 13 wakiwa na faida ya goli 1 na wamejikamatia pointi 22. Na timu inayokamata nafasi ya saba ni Lipuli FC. Lipuli FC wao wamecheza michezo 14 wakiwa na faida ya magoli 5 na wakiwa wamenyakulia pointi 21. Pointi hizo 21 zinafanya Lipuli kuwa nafasi ya saba. Na timu inayokamata nafasi ya nane ni Tanzania Prison. Tanzania Prison wamecheza michezo 13 wakiwa na faida ya magoli 4 na wamenyakulia pointi 20. Pointi hizo 20 zinafanya Tanzania Prison kuwa nafasi ya nane. Na nafasi ya tisa inakamatwa na Alliance. Alliance wamecheza michezo 14 wakiwa wanadaiwa magoli 3 wamenyakulia pointi 20. Nafasi ya 10 inakamatwa na Polisi Tanzania. Polisi Tanzania wamecheza michezo 13 wakiwa na faida ya magoli 0 na wakiwa wamenyakulia pointi 19. Nafasi ya 11 inakamatwa na Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar wamecheza michezo 14 wakiwa na faida ya magoli 0 na wamenyakulia pointi 19. Nafasi ya 12 inakamatwa na JKT Tanzania. Wao wamecheza michezo 14 wakiwa wanadaiwa magoli 1 na wamejinyakulia pointi 19. Pointi hizo 19 zinafanya JKT Tanzania kuwa nafasi ya 12. Nafasi ya 13 inakamatwa na Ruvu Shooting. Ruvu Shooting wamecheza michezo 14 wakiwa wanadaiwa magoli 4 na wamejinyakulia pointi 18. Pointi hizo 18 zinafanya Ruvu Shooting kuwa nafasi ya 13. Nafasi ya 14 inakamatwa na Mbao FC. Mbao wamecheza michezo 14 wakiwa wanadaiwa magoli 2 wamekamata pointi 17. Pointi 17 hizo zinafanya Ruvu Shooting kuwa nafasi ya 14. Na nafasi ya 15 inakamatwa na Mwadui FC. Mwadui FC wamecheza michezo 14 wakiwa wanadaiwa magoli 2 wakiwa wamejinyakulia pointi 16. Pointi 16 hizo zinawafanya Mwadui FC kuwa nafasi ya 15. Nafasi ya 16 inakamatwa na Biashara United. Biashara United wao wamecheza michezo 14 wakiwa wanadaiwa magoli 4 na wamejinyakulia pointi 15. Nafasi ya 17 inakamatwa na KMC. KMC wamecheza michezo 14 wanadaiwa magoli 9 na wamejinyakulia pointi 10. Pointi 10 hizo zinafanya KMC kuwa nafasi ya 17. Nafasi ya 18 inakamatwa na Mbeya City. Mbeya City wamecheza michezo 14 wanadaiwa magoli 13 na wakiwa wamejinyakulia pointi 9. Na nafasi ya 19 inakamatwa na Ndanda FC. Ndanda FC wamecheza michezo 14 wanadaiwa magoli 9 wakiwa wamenyakulia pointi 8 kibindoni. Pointi 8 hizo zinawafanya kuwa nafasi ya 19. Na mtu anayeburuza mkia kwa mwaka 2019-2020 mpaka sasa ni Singida United. Singida United amecheza michezo 14 akiwa anadaiwa magoli 12, amevuna pointi 7 tu katika michezo yake 14 aliyocheza. Na huu ulikuwa ni msimamo wa ligi kuu nchini Tanzania kwa mwaka 2019-2020. Tunaomba udondoshe komenti zako kwa sababu tumeona makocha wengi wakitimuliwa kutokana na kutofanya vizuri katika msimamo huu wa ligi kuu nchini Tanzania. Bwana, mimi nilikuwa ni ripota wako Eli, tunaomba usubscribe channel yetu.
Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongoza kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hiyo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.